Shekinah glory.
Holy Ghost, fire in the name of Jesus Christ. Hebrews 4:12. Mumemfanya nini maisha yake?
Nimekuja kuua.
Mmekuja kuua. We mgonjwa sana, unafikiria unaua mbele ya Mungu?
Mimi
Eh?
majini.
Ulikuwa na majini kutoka wapi?
Mimi mahali ameolewa.
Eh? Eh? Ongea haraka. Ati?
Mahali ameolewa.
Ati mali ameolewa? Unamaanisha nini?
Tunataka akupe huyo bwana yake achukue mwanamke mwingine.
Eh.
Huyu msichana tulimulika ile wakati alikuwa kwa tumbo ya mama yake.
Eh.
Tulikuwa nataka awe mganga. Tulimuita jina mganga.
Okay.
Na yeye hataki kuganga.
Ehe.
Hataki hiyo maneno, tunapatia jina ya kienyeji. Najua tulienda Lake Turkana.
Eh.
Tulienda Lake Turkana tukazama hivi hivi.
Kulektirikana mkasama
Tukaingia hivi hivi. Tukazama miezi 3 hivi.
mwezi 3 ndani ya maji, ama mlikuwa mnafanya hivyo tu?
Tukakaa kwa maji ndani.
Mlisama ndani ya maji kama ma spirits.
Tulizama ndani ya maji. Hata huko kuna manyoka, kuna crocodile, kuna kina kinyonga, kuna wanyama, kila kabila huko na majini yao.
Eh. Lake Turkana. Eh.
Na wanalaani, wanalaani, wanalaani.
Okay.
Wanasema huyu hatafanikiwa hata akizunguka kwa makanisa.
Hiyo laana yote. Eh.
Afadhali nipatie jina, nikapewa jina.
Eh.
Mimi naitwa Kimanzi.
Eh, Kimanthi.
Nikapewa jina huyu mwanamke. Nikaweka kwa madhabahu nikakanyaga. Nikasema yule mchawi.
Unaitwa Kimanthi.
Mimi naitwa Kimani.
Kimani, oh.
Si ndio hiyo jina, hiyo ingine sitasema.
Okay.
Sasa unajua tuliweka madhabahu kwa hiyo nyoka.
Eh.
Iliua wanajeshi 2019, ikaua. Aka kajinga akasimama akasema, Mungu meniweka hapa, hawa watu hawatakufa. Watu walikufa, hata bwana yake akaadmitiwa siku 4. Tukataka kumuua, akaomba hiyo jeshi ikakatika kifo. Lakini jana unajua nini?
Eh.
Tuliangusha ndege.
Eh.
Last year tulitaka kuangusha ndege. Aka kamutu akaamuka akasema, Mungu, hakuna ndege kwa hii kambi itaanguka. Nimekamata maroho ya kifo, nimeituma kuzimu, atakunywa damu yao wenyewe.
Ni hatari eh?
Tukaacha. Jana tuliangusha ndege.
Mm. Ati?
Mimi hata tangu nimeingia nilipewa hiyo madaraka.
Ati mliangusha ndege?
Tukaangusha ndege.
Lini?
Mimi nilipewa hiyo madaraka penye Masesa alitoka.
Eh. Eh?
Nikapewa mimi kibosi. Nikapewa.
Ukapatiwa nini?
Sasa mkubwa ananiulizanga, kwani nitakufuta kazi? Mimi sasa mimi nitakufuta kazi. Kwa nini hujanitolea damu? Na kila kiongozi nikipatia kiti uongozi natakanga damu, si damu ya watu, ya wanyama.
Eh.
Aka tulimpunga uzito uzito, tukapunga. Jana alilia sana akasema kweli watoto wetu wamekufa. Wajeshi amekufa, hata mtoto wa jirani akakufa. Sasa kuna kilio na hao wanalia watu wao, lakini sisi tumefurahi tumepata damu. Ndege tu ndio tulitaka ianguke. Unaona? Hey, na wewe hapa hivi, wewe unasikiza?
Eh. Ninasikiza kabisa.
Tumekuja kupigana sasa. Sasa tulikuwa tunakasana tu kutaka kusema maneno yetu.
Mlikuja kupikana.
Wao, wacheni niwaambie.
Haya, sema.
Hey, sikizeni na masikio yenu. Nimekuja kusema siri zote.
Sema basi. Nani huyo?
Huyu mwanamke nilifunga destiny.
Eh.
Yeye ni muombezi mkubwa, yeye ni nabii, yeye ako na roho ya ujasiri, lakini saa zingine tunatoanga imani kwake.
Ulifunga nini? Okay. Sasa tumekusikia ya kutosha.
Tunamwambianga
Sasa sikia ya Yesu sasa. Inua macho yako, angalia hii damu ya Yesu, angalia. Yesu Kristo, put all your mysteries in this anointed water that will break every yoke.
Amen.
Even the mysteries that you have never done for any human being, put all your mysteries.
Amen.
Hiyo nyoka inatoka wapi?
nyoka kama roho ya Pokoti.
Nyoka ya Kamoro.
Ya Pokoti ya wewe ule alikufa.
Alikuwa anataka mtoto wa msichana yake bwana yake aolewe na huyu.
Ni nyoka ya uchawi ama ya nyoka aina gani?
Ile nyoka ilitumwa kutesa huyu asipate amani.
Aya, fungua.
Inakuja inafanya kuk kuk kuk, anaamuka, anaomba, kinakimbia, kinaingia, kinanyonya damu, inaharibu pesa.
Aya. Aya, angalia. Fungua. Sasa angalia. Hii iko na anointed water ya
Wewe, hawa watu hapa unawaletanga hapa nini? Hawa tunawaona hawa wamepangana mpaka huko mwisho wa.
watu gani? Watu gani wamepangana?
Hawa watu wanatokanga wapi huko?
Watu gani?
Watu hawa kwani wananchi
Sisi hatuonangi.
sisi tunawaona hawa watu
Watu wanapangana, watu
wametoka huko, wamekujanga na kisu kila wakati. Wao ukikuja hapa wanapangana, wako na mapanga, wako na kila silaha na magurunete na mabomu.
wanakuja na kisu kila wakati. Kuna watu unawaona
Iko watu wengi sahi wamejaa hapa mpaka huko nyuma.
mpaka huko nyuma.
Hata wale watu wa kuharibu wameogopa. Wale wetu tunatumanga. Hata juzi Jumapili walisema tumeonekana. Tumeonekana. Sasa tutafanya nini?
Jumapili
Jumapili walikuja.
walisema nini?
Walikuja wakajisema na kitana, lakini wakati ulisema wamekuja, tulikuona. Tulikuona mumekaa hapo. Sai utaguruma. Tuliteremka tukakimbia. Na hatukurudi mahali tulitoka.
Ati mulikuwa wapi huko?
Tulikuwa hapa katikati, lakini hatukukaa hapa mbele.
Katikati
Tulikaa huko katikati na nyuma nyuma.
ya kanisa.
Unajua ukikaa hapa mbele kuna watu watatuchoma na tutaibika. Tutaibika. Na tutatoa nguo, na sisi ni watu wakubwa hapa Kenya.
Ni malaika ama ni malaika ama ni watu?
Tunafanyanga ai, hawa watu wa kutoka huko kwenu, kwa ule mtu wenu mkubwa amekaa kwa kiti kubwa inameremeta, hiyo kiti hakuna hapa duniani. Hakuna kwa makanisa ya Kenya, kwa makanisa ya Nairobi, kwa makanisa yote ya dunia. Hiyo mtu anakanga kwa kiti, anaangalianga hivi, anaangalia kila pahali.
Anaangalia. Wewe ulimuona leo akiongea?
Mimi nilikuwa nasikia.
Akiongea tu leo.
Nilikuwa nasikia tu.
Alisema nini?
Sasa
Kabla sijatangaza.
mimi hiyo mtu alisema hivi, leo kweli mumepigana vita ya kutosha. Leo hakuna kupigana vita. Hata wewe ukaambiwa enda uwekelee watoto wangu mikono na watapokea kile kitu wana.
Amen. Amen.
Na ipo ipo ndio itakuwa.
Amen.
Kuanzia saa hii watembee kifua mbele, hakuna kitu itaweza.
Amen. Bado unaona watu wa kwetu hapa? Bado wamepangana? Nini inafanyika na uso?
Hapa
Mbona unajikuna? Aja.
akili ya manabii. Akili ya manabii tulifunga.
Akili ya
Manabii tulifunga mwili yao, maisha yao na magonjwa, hata huyu akiwa mmoja wao.
ndio unafungulia.
Tulifunga macho ya roho.
Akili ya manabii
Manabii wengi
ifunguliwe sasa. Mlifunga namna gani?
tulifunga na nyoka.
Nyoka.
Nyoka ile wanaitanga coiling serpent. Ile nyoka tunasemanga polepole, hai. Hiyo nyoka si iko state.
Okay.
State house. Nyoka ya State House.
Inafunga kichwa.
Ile huduma ulifanya ile Jumapili, ulituma watu wako. Ukatuma, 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 ukatuma. Hakuna mtu alikufa. Ile tulituma huko, ulituma huko Mombasa, huyo mama tulikuwa tunataka angamie, lakini hakuangamia. Unaona?
Huyu wa
Hiyo huduma ulifanya juzi Jumapili ile ya tarehe 3.
ya Mombasa. Ile tulituma mawe.
Oh. Hiyo kitu ilifanya kazi.
Ile tulituma mawe.
Huko kila pahali wanalia, wanalia. Wanalia kila pahali.
Wanalia.
Wanalia.
Na kuuliza, hii mawe iliingia kwa Indian Ocean ilifanya nini kazi yako?
Kazi yangu ilinigonga mimi kwa kichwa. Mama,
Hapana.
ndio vile nimekuja leo kusema siri.
Kuanga serious, usidanganye.
Jumapili nilijificha.
Usidanganye, maana hiyo ni mawe moja kadogo tu hivi.
Hapana.
Kadogo hivi.
Kitu ya kwenu hata moja Hata mtoto ya kwenu mkinenea maneno ya kwenu, mtoto ya miaka 3 ananimaliza mimi. Najua mimi kila siku mkisema huyo jina huyo hauko kwenu, mimi nakuanga na kinonda hapa. Naanguka chini kinonda, naanguka naanguka chini.
Oh, tukisema Jesus Christ. Tukisema in the name of Jesus Christ.
Lakini usinitaje, usitaje sahi.
Na tukisema Shekinah. Nisitaje?
Ukitaja sahi sitasema siri.
Utasema?
Sitasema mambo nimekuja kusema.
Kwa hivyo wewe ni Lucifer unaongea hiyo maneno.
Kwani hamuoni kama hata nimelazimishwa kusema maneno mengi?
Umelazimishwa na nani?
Kwani unanijaribu ama nini? Hata mimi ni mfalme kifi yangu huko chini. Vile wao mfalme hapa hivi.
Wewe ni nani?
Mimi wewe nimetoka chini.
Yeah. Unatoka chini.
Mliniamsha nikiwa Indian Ocean nafanya kazi yangu, naangusha magari.
Oh.
Unajua tulikuwa tunalala na madepo wangu huko. Tulikuwa tunapanga vile tutavamia hii nchi ya Kenya. Tulituma corona mkakataa corona. Mkasema hakuna corona. Sasa tukaenda tukapanga tena ingine huko chini kwa bahari, kwa mataifa.
Ehe. Eh. Kwenu ni baharini. Ehe.
Tukaingia hata huko kwa wazungu. Tukapanga ile ugonjwa itakuja, yani inakuja ikimaliza.
Eh.
Hapo hiyo hata haikuwachika. Sasa saa hii tumeinua tena maajali, tunatumia watoto waue watu, hata kwa ajili ya watoto wadogo, tunaingia kwa watoto wa familia wanaua hata watoto.
Sasa fanya hivi. Ile mawe ya chusi ilienda Kenya mzima, ilifanya nini ufalme wako?
Nilikuambia manyoka yangu ilichomeka, hata mimi niligongwa kichwa. Ndio
Wachana na ya baharini zile
nilijiamsha mahali nilikuwa nimelala baharini. Najua basi hiyo ilikuwa na Mungu. Unaona basi?
Yes.
Nikatoka kwa barabara. Nilikuwa nimekaa kando hiyo bridge.
Ulitaka kuangusha hiyo basi na nyoka yako.
Hiyo akili. Nilikuwa nimekaa kando. Sasa hiyo basi ilipokuja, nikafanya dereva akaangalia nyuma.
Eh. Eh.
Akasahau kama ako kwa bridge.
Eh.
Nikafanya hiyo basi kateleza ikaenda. Lakini nililia, sikupata damu kwa ajili ya ile mawe. Nililia.
Eh.
Nililia hata karibu nitoke. Niliona watu wameshuhudia. Nilikuwa wameshuhudia hiyo kitu unapatia watu.
Uliona watu wamefanya nini? Eh.
Tunataka kufunga.
Wanashuhudia.
Tunataka kufunga hiyo kitu. Nawaambia hata saa hii kufunga, na tutafungia watu kwa manyumba wasikuja hapa.
Mnataka kuku?
Wasikuja hapa. Tutaweka usingizi walale mpaka saa 7. Wakiamka wapate hii kitu imeipita.
Na mbona we walikuja leo hawakulala usingizi?
Leo sasa na hata huyu nilijaribu alale, nilijaribu kupatia uzito kwa mwili.
Eh.
Huyu najua ni kichwa ngumu.
Eh.
Huyu alinileta, lakini nilijaribu kusimama huko nje.
Eh.
Nilijaribu hata kujificha.
Aya, sasa angalia hii. Hii ni yake.
Oh.
Hii alikuwa amepata hii.
Hiyo kitu hiyo yake najua, mimi nakwambia tunapigana na yeye watu wengi.
Eh.
Mimi nimeweka jeshi yangu kila pahali ya kupigana na huyu mama. Why?
Nasema hii inafanya nini kingdom yako?
Hii kitu
Eh. Eh, hebu shika pande. Inafanya nini ufalme wako?
yangu ya baharini ama kuzimu ya waganga.
Eh. Yote. Yote.
Sasa mnatoa pesa yenu huko baharini mahali niliweka kwa nini?
Pigia Yesu Kristo makofi.
Niliweka kwa nyoka pesa yenu, manyota yenu nikaweka kwa nyoka. Mkishika hii kitu mimi hata sitaki iniguse.
Tukishika pesa inatoka kwa manyoka.
Pesa inatoka huko kwa nyoka kubwa, ile kubwa inapanua mdomo hivi.
Ile kubwa.
Ile nyoka kubwa, mdomo kubwa, mdomo kubwa.
Na ni kweli nimeona hizo manyoka.
Inatoka hiyo nyoka anatapika.
Tumeua hiyo manyoka kweli.
Anatapika pesa, anatapika.
Anatapika pesa.
Na maharusi na vitu vingi, na maharusi na manyota.
Na maharusi. Ehe.
Vitu vingi hata vipawa za watu.
Eh.
Sasa ile kifungu kingine unapatiana watu.
Eh.
Najua watu watafungwa maneno mengi.
Ehe.
Watafunga maneno yangu mingi, Watafunga maajali pepo umaskini, watafungua vitu yao iko huko. Unajua maombi mengi yaliomba kitambo miaka 20 tuliweka hapa kwa anga.
Ehe.
Tuliweka. Na hiyo tena ni hatari kuliko hii.
Eh.
Ilifungua maharusi, pesa ilitoa huko bahari. Hiyo kifunguo inakuja kufunga kazi yangu.
Inaitwa the key of David.
Na huyu yake ulevi.
Alete hiyo mkono nimpatie kifunguo.
Iyo.
Lete hiyo mkono. Angalia hapa. Take the key of David. The key of David and overtake. It is finished. Shekinah, Shekinah glory, Shekinah, Shekinah glory. Shuka Bwana. Yeah, Shekinah, Shekinah glory. Yeah, Shekinah, Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory. Yeah. Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory. Yeah. Utukufu wa Yahweh, utukufu, utukufu, imeshukia. Yeah, Shekinah, Shekinah glory, Shekinah. Hebrews 4. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Who are you? You say, Ati?
Leave her alone.
I leave her alone.
Leave her.
I leave her alone.
Leave her alone.
Who are you?
No, leave her alone. Leave her alone.
Who are you? What are you saying?
Hey.
And we leave her alone. What have you done to the generations?
Leave Leave her. Leave her. I've destroyed them completely.
Okay. Why do you destroy people?
Alone, leave her alone. Leave her alone.
Why have you destroyed people? Eh?
Ooh.
Why have you destroyed people?
Her children.
Eh?
Leave them alone. Leave them alone. Leave them alone.
Is nothing else you are saying.
Masomo yao nimeharibu.
Nini tena?
Nimeharibu, nimeharibu.
Nini tena umewafanyia?
Nimeharibu masomo yao, nimeharibu.
Nini tena umewafanyia?
Nimeharibu.
Nini nyingine umewafanyia?
Hey!
Yeah. What else have you done?
No job, no job, no job, no job, no job.
No, do.
Jobless.
Eh?
They are jobless.
They are jobless.
Oh!
Okay, who is the cause?
Leave them alone.
What is the cause?
Why?
What is the cause?
Why?
Stand up now. 1,000 slaps on your face. 1,000 slaps on your face. In the name of Jesus Christ, cooperate. Stand up, look behind. I say, look behind. Lord Jesus,
Hallelujah.
open the eyes, open the eyes. Look here behind.
You know what, Lord Jesus?
What are you saying?
What, Lord Jesus? Lord Jesus.
You're saying what?
Lord Jesus. Lord Jesus.
Lord Jesus.
Oh.
What is going on with the Lord Jesus?
Oh no.
Eh?
Oh no.
Oh no. I say, look here. Who are you? Look at me, look at me quickly. You're wasting my time. Who are you? Fire of the Holy Ghost.
Hey!
Fire in the name of Jesus.
Lord God.
Fire in your head. Fire everywhere.
I'm burning, I'm burning. I'm burning.
You're burning. Why are you burning? Why are you burning?
Destroying me.
Eh?
Destroying me. You are destroying me.
I destroy you.
I surrender.
You surrender.
I surrender.
You surrender.
Yes.
Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall